Asante, asante basi, asanteni sana. Bunge la Umoja wa Kimataifa tarehe kama ya leo, tarehe 17 mwezi wa 3, miaka mitatu, miaka minne iliyopita nyuma, Bunge la Umoja wa Kimataifa walitumia dakika zao 45 kuweza tu kuzungumza yale mema, yale mazuri yaliyofanywa na kiongozi wetu hayati John Pombe Joseph Magufuli. Wengi waliokosa adabu na nidhamu, wengi waliokosa adabu na utimamu wanamuita Magufuli kama mwenda zake. Vyombo vingi vikubwa kabisa vya habari kote Afrika walizungumza mengi kuhusu Magufuli aka Bulldozer, aka Mtumbua Majipu, wakimtambua kama mwana wa Afrika, jemedali, mzalendo, wakimfananisha wengi na Julius Kambarage Nyerere, wakimfananisha wengi na Thomas Noel Isidore Sankara kutoka Burkina Faso, wakimfananisha na wazalendo wengine wakina Frantz Fanon na wazalendo wengine Robert Matibili Constantino Mugabe, na wazalendo wengine Osagyefo Kwame Nkrumah, na wazalendo wengine wengi. Tarehe kama ya leo tulimpoteza basi kiongozi wetu John Pombe Joseph Magufuli, mzalendo wetu. Wengi wanamfananisha kama ndo baba wa taifa wa pili. Baba wa taifa wa kwanza ni Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa wa pili basi ni John Pombe Joseph Magufuli. Wale vijana wa sasa wamekosa adabu, wanamuita mwenda zake. Hakuwa mwanasiasa huyu, alikuwa ni mchapakazi haswa. Hakuwa mwanademokrasia huyu, alikuwa ni mzalendo na mlinzi wa rasilimali zetu. John Pombe Joseph Magufuli. Tupo kama tupo, lakini tulikuwepo uko tokako. Ni amani, amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amani hiyo hakuna. Mashariki mwa Ulaya amani hiyo hakuna. Mashariki ya Kati amani hiyo hakuna. Mashariki mwa Kongo M23 dhidi ya jeshi la Kongo amani hiyo hakuna. Wengi wanamchukulia Felix Tshisekedi kama ni kiongozi ambaye ni kiraka tu au ni kibaraka ambaye anapenda sana starehe kuliko kazi, ambaye hajaamua kuleta amani ndani ya Kongo, ambaye pengine naye pia anaweza pia ni sehemu ya mgogoro. Ni sehemu ya mgogoro. Lakini hata hivyo tuendelee kumwamini, kumpa imani, maana Afrika imekosa viongozi wazalendo. Afrika imepata viongozi ambao wengi ni vibaraka ambao wamekuwa wakitumika na kutumikishwa na mabwana zao. Amani hakuna pembezoni mwa Afrika ya Mashariki au mwa Afrika kwa ujumla, amani hiyo hakuna. Mambo ni mukide, mukide, mambo ni ya moto, dawa ya moto ni moto, mambo ni mpekeche, mpekeche. Wamekalia kuti kavu, kwangu pakavu, chia maji. Wamekubaliana kuto kukubaliana katika mambo yao, basi wameona njia pekee ya wao basi ni kumalizana. Wahuthi wa Mashariki ya Kati, wazee wa Bahari Nyekundu, mwasisi wao alifahamika kama Hussein Ali Houthi. Hawa katika kiapo chao wanakula kiapo kumwangamiza Marekani, wanakula kiapo kumwangamiza Myahudi, wanakula kiapo kuliangamiza na kulifuta taifa la Israeli. Hawa wapo kinyume na mataifa mengine. Wahuthi, wazee wa Bahari Nyekundu, watata wataba wa Bahari Nyekundu, chama ambacho kinafadhiliwa na kuungwa mkono na taifa la Irani kwa kipindi kirefu, chama ambacho kimekuwa vitani kwa miaka mingi sana, na mpaka pale rais ambaye wanamchukulia kama ni kibaraka wa Marekani na Saudi Arabia alipokimbia na kuacha nchi mwaka 2014. Wahuthi wana makombora, wana silaha za kutosha, ndio wanaoongoza Yemen. Sehemu kubwa ya Yemen iko chini ya Wahuthi. Wajitahidi sana, wana kila kitu, wanajiweza, sio waoga, wako tayari kufa kwa sababu ya mambo yao, itikadi, misimamo. Yemen katika historia ama wa Yemen katika historia ni wasumbufu sana, wasumbufu sana. Waliwahi kusumbua pia, kumsumbua pia Mtume Muhammad kipindi hicho. Waliwahi kuanzisha harakati nyingi sana. Hawa ni wa Yemen ambao wameleta vurugu duniani. Wamesema kwamba watakoma na wataacha kushambulia meli za Mashariki ya Kati, kushambulia meli za mizigo, meli za mafuta, meli za chakula ambazo zinakatiza katika ukanda wa Bahari Nyekundu, mpaka pale ambapo Wayahudi wa michongo michongo watakapokoma au watakapoacha kushambulia na kusababisha matatizo kwa raia wa Gaza. Wahuthi hawa ambao leo hii wanakichachafya na pia vile vile wamesababisha meli kubwa za mizigo, meli kubwa zishehena mafuta na mambo mbalimbali zibadilishe njia, zibadilishe mkondo. Baada ya kukatiza katika ukanda wa Bahari Nyekundu, basi zinapita kuzunguka Afrika kwenda mpaka Ulaya. Ni safari ndefu mno, ni safari ndefu mno. Hata hivyo, Mashariki ya Kati Wahuthi wamesema kwamba kama wamebadilisha njia, maana meli nyingi zimeacha kuepuka kushambuliwa, kuepuka kipigo, kuepuka kichapo katika ukanda huo wa Bahari Nyekundu, zimebadilisha njia. Wahuthi hawakomi, hawaboi wala hawapoi, wameamua kuwafuata huko huko. Sasa Wahuthi, taarifa zilizopo ni kwamba Wahuthi wametengeneza kombora la masafa marefu ambao tena ni supersonic missiles, ambao ni hatari zaidi, ambayo inawawezesha Wahuthi kwa ujumla wao kushambulia popote pale katika ukanda huo wanavyotaka wao. Wanaendelea kuvimba na kuvimbiana, kuvimba kuvimba macho, wameamua wao kwa wao basi kumalizana. Natamani sana mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya vita vingeisha jana, lakini mimi ni nani leo nifanye hivyo? Kwa sababu msimamo ni kwamba usitafute amani wakati wa vita na usitafute vita wakati kuna amani, maana hautabaki salama. Wahuthi wameamua kusogeza ama kupanua misheni yao. Sasa wanapanga kushambulia meli zote ambazo zina uhusiano na Marekani na Uingereza na Israeli zitakazopita katika bahari ya Hindi. Sio bahari nyekundu tena, sasa hivi ni kichapo mpaka bahari ya Hindi. Mnakumbuka hapa katikati internet ilisumbua kidogo, mawasiliano yalikwama kidogo. Hii ni kwa sababu Wahuthi walikata maboa yale zile networking, zile waya zile ambazo zinasababisha Afrika kuwa na internet, kuwa na mawasiliano, zilikatwa na Wahuthi ambazo zimekatika katika ukanda wa Bahari Nyekundu kuja huku Afrika. Mawasiliano hayo, huduma ya internet iliathiri sana Afrika Kaskazini na Afrika ya Kati na mpaka pia kusini mwa Ulaya. Hata hivyo, Wahuthi wameendelea kutia jamba jamba ya kwamba wataendelea kufanya vile wanavyotaka wao mpaka pale Israeli atakapoacha basi kuwashambulia ama kusababisha matatizo kwa raia wa Gaza. Hao ni Wahuthi ambao kifupi ni kwamba wasa watashambulia meli yoyote, sababu si wamekwepa meli, zimekwepa njia ya Bahari Nyekundu, zinapita kuja Afrika kwa ujumla au kuzunguka Afrika kuelekea Ulaya. Wamesema kwamba wanazifuata huko huko. Wahuthi pia walitangaza vita dhidi ya India, dhidi ya meli zote ambazo zitakuwa zinapita katika ukanda wa bahari ya Hindi, basi watakula kwao. Hao ni Wahuthi. Hofu kubwa duniani ni kuyumba kwa uchumi, hofu kubwa duniani ni usalama, hofu kubwa duniani ni mawasiliano. Hao ni Wahuthi. Muunganiko wa Umoja wa Ulaya kwa ujumla wake wameshindwa kupambana nao. Hatujui wameshindwa, hatujui ni kwamba hawawezi, hatujui ni kwamba wanajipanga upya. Ule muunganiko wa Marekani, muunganiko wa manyang'au Marekani, Canada, Ufaransa na Australia bado ni kimbembe engolo mbembe. Kaskazini ama magharibi mwa Afrika, Mfaransa bado hali imekuwa tete huko, bado makoloni yake yameendelea kumkimbia kadri siku zinavyozidi kwenda. Wasiwasi ni kwamba hata taifa la Senegal pia kama uchaguzi unaofanyika tarehe 24 mwezi huu wa 3 2024, kama ataingia kiongozi, yuko kiongozi maarufu kama Sonko, yupo kiongozi maarufu kama Sofe pale. Viongozi hao ambao wamekuwa wakihusishwa kuwa na uhusiano wa karibu sana Urusi bara na Afrika. Mrusi ameendelea kumwadhibu sana Emmanuel Macron. Mrusi ameendelea kumpa za uso Emmanuel Macron. Utakumbuka Macron Amepoteza makoloni. Utakumbuka Macron kapoteza makoloni karibia matano mpaka sasa. Sasa yapo chini ya ushawishi wa Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki. Utakumbuka Mali kama Mali iko chini ya ushawishi wa Urusi. Utakumbuka Niger kama Niger iko chini ya ushawishi wa Urusi. Utakumbuka Burkina Faso iko chini ya ushawishi wa Urusi. Utakumbuka pia Afrika ya Kati iko chini ya ushawishi wa Urusi. Sasa je, Senegal, taifa ambalo halijawahi kushuhudia mapinduzi yoyote tangu lipate uhuru wake. Wakina Macky Sall alizuia kutaka kubaki madarakani, alizuia kutaka kusogeza mbele uchaguzi mkuu wa taifa hilo, mwisho wa siku imeshindikana. Viongozi ambao wanasapotiwa na Ufaransa wana nguvu sana, wanasapotiwa na Urusi wana nguvu sana. Bado mambo ni magumu. Upande wa Mashariki ya Kati bado vita vinaendelea, hakuna matumaini yoyote yale. Benjamin Netanyahu, kiboko huyu, tapeli huyu, gaidi namba moja kulingana na Waislamu wote duniani, bado anaupiga mwingi, lakini mambo ni magumu kwake.